Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?
Yes, bwana, uhali gani mtazamaji wa PTV Tanzania popote ulipo, nadhani uko fresh au sio? Mwanamuziki bwana Harmonize alitangaza kwamba siku ya tarehe 1 atakuwa na show Nangwanda sijaona nyumbani kwao Mtwara, lakini ameandika ujumbe mrefu kwelikweli akiwaeleza ndugu zake na wanamtwara wote kwamba kuna sababu ambazo zimepelekea show hiyo kuto kufanyika hiyo siku ya tarehe 1 kama walivyopanga. Na hapa nakwenda kusoma ujumbe ambao ameuandika mwanamuziki Harmonize kuhusu kuahirishwa kwa hiyo show. Karibu mtazamaji uweze kusikia alichoandika mwanamuziki Harmonize. Karibu. Sasa Harmonize ameandika hivi, anasema kwamba hometown Mtwara, akasema kwamba tumejitahidi kufanya kila liwezekanalo ndani ya uwezo wetu mpaka kufikia nao, umeelewa hapo, ila kwa masikitiko makubwa haitowezekana tena tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 kama tulivyopanga. Poleni sana kwa usumbufu. Umeelewa hapo? Yani wale mashabiki wa Mtwara wote walijiandaa kwamba siku ya tarehe 1 tutakuwa na mwanetu bwana Harmonize ambaye alitoka hapa nyumbani Mtwara katika show hiyo, lakini hiyo show imeahirishwa, na akasema kwamba ratiba za mataifa jirani zimeingiliana na tukaijaze Nangwanda. Kama mlivyoona tarehe 28 Disemba, yani mwezi huu wa 12, nilikuwa nchini Uganda. Yani juzi Harmonize alikuwa Uganda, alipiga show kali kweli kweli, lakini pia alifanya maombi ya kumuombea mwanamuziki wa Uganda Jose Chameleone ambaye kwa sasa anafanyiwa matibabu huko Marekani, au sio? Lakini anasema kwamba kesho natakiwa niwe Kenya. Yani kama mnavyoona mtazamaji kwenye hiyo clip, Harmonize amewasili nchini Kenya kwa ajili ya show Mombasa Kilifi. Ana show Mombasa Kilifi. Mwanzo tuliona kabisa inawezekana kutokana na uhakika wa usafiri wa anga binafsi ambao ungetutoa Mombasa na kutupeleka moja kwa moja Mtwara direct. Tungefika asubuhi watu tupate muda wa kuwasalimia wazee, au sio? Kusalimia wazee, kuyaona makundi mbalimbali ya watu wenye uhitaji, kuwatia moyo wanangu wa bodaboda kutoa mchango, wanangu wa bodaboda kutoa michango tofauti tofauti katika vituo vya afya pamoja na elimu, maana tukaijaze Nangwanda. Umeelewa hapo? Ni sehemu yangu ya kurudisha katika jamii, sio burudani pekee. Yani kwamba Harmonize hafanyi burudani pekee, yani kuimba muziki, lakini kuna muda anakuwa anarudisha fadhila kwa ndugu jamaa na marafiki, na ndio maana alipanga kwamba akifika Mtwara basi atafanya kuwatembelea watu wenye uhitaji, wenye makundi maalum, lakini pia kuwaona wazee na kuwasaidia, yani kuwajazia mafuta bodaboda wote wa Mtwara. Ni sehemu yangu ya kurudisha katika jamii, sio burudani. Umeelewa hapo? Kutokana na kukosa ndege binafsi, mimi na timu yangu ya Konde Gang tukipanda usafiri wa wote toka Mombasa kesho kutwa asubuhi. Baada ya show hiyo kesho, itatulazimu kufika Dar es Salaam mchana. Yani kwamba mwamba akishapiga show kesho Mombasa, atapanda ndege na timu yake ya Konde Gang, watafika Dar es Salaam mchana, kisha tuanze msafara ambao kama tukisafiri salama basi bila shaka tutafika Mtwara saa 3 usiku. Alafu siku hiyo hiyo ya tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 ambayo ndio siku tulitarajia tamasha lifanyike.
Yaani Harmonize atoke Mombasa, Kenya, aje Dar es Salaam afike saa 7 mchana, halafu wapande usafiri wa magari, yani msafara wa magari waende Mtwara, wataingia saa 3 usiku, kitu ambacho kwangu haikai vizuri na sio salama. Umeelewa hapo? Mambo ni mazito kweli kweli. Lakini pia anasema kwamba what if lolote likitokea barabarani hakuna atakayetuelewa. Yani kwamba mwamba amepanga. Umeelewa? Kwa mfano angepanda usafiri wa magari kwenda Mtwara hiyo hiyo tarehe 1, wafike usiku saa 3. Je, barabarani lolote lingetokea ingekuwaje? Wale mashabiki ambao wangekuwa tayari wameshakata tiketi, wameshalipia pesa, wameshaingia uwanjani, wako attention kwa ajili ya uwepo wa mwanao, kwa ajili ya uwepo wa msanii wao pendwa Harmonize. Ingekuwaje kama lolote lingetokea njiani? Lakini pia anasema kwamba welcome you Nangwanda, we are planning big na salama zaidi. Anasema kwamba kuna vitu vinapangwa vikubwa zaidi kwa ajili ya kupiga show Mtwara, kwa sababu awamu hii mambo yameshindikana na sasa wanapanga mambo mazuri na makubwa zaidi ambayo yatakuja yafanyike kwa wakati mwingine katika viwanja vya Nangwanda. Sijaona hapo Mtwara. Nadhani wengi mnafahamu kabisa kwamba Harmonize bwana hanaga dogo. Harmonize ni mwanamuziki ambaye anakimbiza kwelikweli kwenye muziki, lakini pia kwenye mashow. Harmonize anakiwasha kwelikweli, nadhani kila mtu anaona, na ukiangalia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wasanii wa muziki wa Bongo Flava Tanzania wameshaanza kujawa hofu namna Harmonize anavyokimbiza muziki wake. Lakini pia nimeona kuna comment ya mshikaji mmoja anasema kwamba kiukweli Harmonize umefanya jambo jema kwelikweli kuwajuza mafans na ndugu zako wote wanamtwara kwamba haitowezekana hiyo tarehe 1 kupiga show. Ni jambo jema ambalo Harmonize umelifanya la kuwajuza mafans na mashabiki zako wote ili waelewe moja kuliko wangekata tiketi wakijiandaa wakauza korosho kwa ajili ya kuja kwenye show, mwisho wa siku mwamba utokei. Kwa hiyo umefanya jambo jema sana Harmonize kuwajuza mafans wote na wadau mbalimbali ambao wanafahamu kabisa kwamba Harmonize anafanya nini kwenye muziki wa Bongo Flava Tanzania, au sio? Kwa hiyo mtazamaji, hali hiyo hiyo kama ulivyoona Harmonize ameahirisha show yake Mtwara, Home Sweet Home. Harmonize hata kuwepo hiyo tarehe 1 kama alivyosema tangia mwanzo. Kwa hiyo ni kwamba mwamba show imekuwa postponed, imeahirishwa, au sio? Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba mtazamaji unaweza kudondosha comment hapo chini ili mambo yaweze kwenda sawa, na hii ni PTV Tanzania, au sio?
Bwana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ, au sio?